Leo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba maisha masafi na matakatifu ndo tiketi pekee itakayokupa chochote kutoka kwa Mungu. Watu wengi tunahitaji tuuone mkono wa Bwana na tuzione baraka za Mungu, lakini matokeo ya zile baraka tunazozitafuta, tumekuwa tukizunguka makanisa mengi sana, lakini maumivu na majanga yamekuwa yakiongezeka kila siku. Kwa hiyo swali la kujiuliza kwamba je, kama nasali, natoa sadaka, nafanya kila kitu, lakini maisha yangu hayajawahi kuwa na furaha, ni nini tatizo? Baada ya kusoma maandiko matakatifu sana, nikafanya research sana, nikagundua kitu kimoja tu ambacho makanisa mengi na huduma nyingi hawakisisitizi. Yesu Kristo ni mtakatifu, Mungu wa mbinguni ni mtakatifu, na maandiko matakatifu kuanzia kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho kinahitaji sisi tuishi maisha matakatifu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwamba yule anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, ina maana na mauti yatampata kama mshahara wake. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba ukianza kujicondition, ni kweli inawezekana utatenda dhambi, lakini jitahidi kuomba rehema, lakini jitahidi kuacha zile dhambi ambazo unaona zinakukwamisha. Lakini pia kadi unavyozidi kuacha ile dhambi, hakikisha unavuta maisha masafi na kutorudia kutenda dhambi. Wanadamu wengi hapa duniani tunataka tuwe watu wakuu, lakini tunashindwa kuelewa kwamba upande wa shetani na upande wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Ili ufanikiwe kwa jinsi ya Mungu unahitaji utakatifu na kujitoa, ina maana uwe na Roho Mtakatifu. Lakini ili ufanikiwe upande wa giza, basi lazima ufanye mambo machafu, matusi. Muda mwingine uwe tayari kujidhalilisha ili kusudi unahisi unapata utajiri, lakini mwisho wa mwisho ni makapi na utateketea na moto wa jehanamu. Maisha hapa duniani usipotumia ufahamu wa kujua kwamba nifanye nini ili nije na matokeo yatakayonipa heshima lakini nimtukuze Mungu, ndugu yangu, uko tayari kutembea hadi unakuja kutia aibu. Maisha ya watu wengi hapa duniani, fuatilia, kuna watu wanapata pesa, kuna watu ni matajiri, lakini maisha yao ni ya kudhalilika, maisha yao ni ya kuacha viungo wazi, maisha yao hayafai. Sasa tujiulize maswali. Unafanya hivyo alafu una watoto, unafanya hivyo alafu ni ndani ya jamii, unafanya hivyo alafu ni ndani ya watu. Hivi dunia inakuonaje? Sema dunia dakika hii imepigwa upofu kwamba vitu visivyofaa, vitu vya kishetani vinapewa nafasi kubwa na watu wengi wanahisi ndo fashion. Lakini leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Ukianza kubadilisha mindset yako wewe na nyumba yako, nakupa uhakika utafanikiwa sana. Ndio maana Yoshua akasema, sijui nyie wana wa Israeli mtamwabudu nani, lakini akasema mimi na nyumba yangu tunamwabudu Bwana, tutamcha Bwana na tutamtumainia Bwana. Kuna wewe, nataka nikuulize leo, je, wewe na nyumba yako utatumainia ubatili wa kidunia na mambo ya kishetani au utaanza kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai? Usipochukua hatua leo, ndugu yangu, hujui utaondoka lini hapa duniani, hujui utakufa lini. Upo leo, kesho unaweza uondoke, kesho kutwa unaweza kuondoke, au mwaka huu unaweza usiishe usiondoke. Lakini maandiko yanasemaje? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Unapokuwa Mkristo lazima usiogope kifo. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu ukiwa na Yesu ina maana safari yako imethibitishwa kwamba unakoelekea hauna presha, hauna wasiwasi, hauna mashaka. Ulikuwa uombi, ulikuwa usali, ulikuwa ujitoi kwa kazi ya Mungu. Kwa nini usianze dakika hii? Kwa sababu wokovu sio kesho, sio kesho kutwa, ni leo. Ni kweli umetenda dhambi nyingi, lakini Yesu ni Mungu mwenye msamaha. Ni kweli umeishi maisha yasiyompendeza Mungu kwa muda mrefu, lakini kwa nini leo usichukue hatua na kuokoka na kuacha mabaya yote? Mabaya hayatokupeleka kokote zaidi ya kukuangamiza na kukufungia na kuishi maisha ambayo utajuta Maisha yako yote. Nataka nikusalishe sala ya toba dakika hii, na utaokolewa dakika hii, na lazima ukifa uende mbinguni, na maisha hapa duniani lazima uzidiwe na utajiri na mafanikio, kwa sababu maandiko yameweka wazi. Kusoma Hagai inakwambia pesa na dhahabu ni mali ya Bwana, Hagai 2:6-9. Lakini pia ukisoma Isaya 45:3 anakwambia Mungu atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Mungu kama ni mtoaji, kwa nini tuwe na presha tukimbilie kwa waganga? Leo tuishi maisha masafi na kupa hakika Mungu atakubariki. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba rehema. Naomba uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, kuniokoa, kunitakasa. Asante kwa kunitoa gizani, umeniweka nuruni, na nitafanikiwa na nitaishi maisha ya kukupendeza wewe Yesu Kristo. Asante kwa neema yako. Baada ya sala hiyo fupi, wewe amini leo dakika hii utaanza kuandama na utajiri na mafanikio, kwa sababu umeshasamehewa na kutolewa kwenye himaya ya kishetani. We love you in Jesus mighty name. Amen.